Na straight up katika kile ambacho tumekuandalia kwenye Refresh ya Wasafi TV leo kutoka hapa Bongo, tupo na Niva aka Niva Super Mario, you know? And amestep in kwenye Refresh leo na tupiga naye story kadha wa kadha. Miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza, moja ni kuhusiana na swala zima la yeye kufanya muziki back in the days. Anadai aliwahi kufanya muziki and then later on kuna mambo yalitokea ndivyo sivyo, akihusisha masuala ya kishirikina. Anadai ilikuwa inafika kipindi anapanda stejini anasahau lyrics. So according to him, kalogwa sana ndugu yetu. Sio na bongo movie, sio na wanamuziki, yeye amelogwa sana kwenye maisha yake, na anaamini hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambayo ilimrudisha in a way nyuma, one step back kipindi hicho wakati anafanya muziki and wakati anafanya movie. But anyways, yote hii amezungumza, lakini kikubwa zaidi alichotufahamisha leo, bwana Niva sasa hivi ana play part as a manager kwa wasanii kama Amini, Gaza na Beka Title. Hawa ni wasanii ambao wamekuwa kwenye muziki kwa muda mrefu. You know, when you speak of Amini, you speaking of a legend. Amefanya muziki kipindi hicho tangu Bongo Flava inaanza. Hao ndo wasanii ambao walianza na huu muziki wakaupatia heshima, and today tutakuja kufind out kwamba wanasimamiwa na Niva. So zile videos unaziona, sijui wamerekodi ma studio, kila kitu liko chini ya Niva, yeye ndo anasimamia mchongo mzima. Nao leo kwenye Refresh ametueleza mengi kuhusiana na yeye, kitu gani ambacho kilimfanya akawasimamia kina Amini, akahamia kwenye upande wa managing, part yake yeye kwenye upande wa uigizaji pamoja na muziki kafikia wapi. Yote utayasikia kupitia Refresh na msikilize.
Nimeacha mziki ndio, lakini sasa hivi nasimamia wanamziki. Yaani mimi nimeacha mziki lakini nimesajili wanamziki, mimi ndo nawasimamia kwenye kampuni yangu mpya yani. Kwa Wasafi suni tu mtanipokea mimi na vijana ambao nawasimamia, ambapo wengi wenu mnawafahamu, alafu mnaweza mkajiuliza kwamba kwa nini yani kwamba Niva kaamua kuwasimamia hawa na kuwapeleka mjini kwa mara nyingine tena.
Utaweza vipi kuwasimamia watu tena kwenye mziki huo huo ambao kuna ushirikina? Au ni kama unatafuta kiki mzee wangu unatuendesha?
Hamna kitu kama hiko sasa. Ushirikina kwenye Bongo Flava upo. Yaani huo ukwepi mzee. Yaani ile swala nilosema mimi kwamba mwanangu nimeimba mwenyewe studio, nimetunga mistari afu kwenye stage nimesahau mistari yote yani. Yaani hadi beat yenyewe nilikuwa sijui. Ile swali lilitokea kweli mzee Mbagala da live pale. Tena mpaka alikuja kuniokoa mimi dakika ya mwisho ni Juma Nature ndo akaniambia oya wewe. Vipi yani kama kanizindua yani. Lakini hilo swala lilikuwepo kweli na limetokea kweli. Lakini mwisho wa siku nimeamua na mimi pia nichukue wasanii ambao wakulungwa pia wanawajua.
Yaani wasanii ambao wachawi wachawi, sio?
Na wenyewe pia wanajua kama mziki unatakiwa kuna vitu fulani uvipitie pia. Ndio tunamuomba Mungu, ndio tunamuomba Mungu sana na tunapambana sana, lakini Mungu wewe anakuambia hivi, isaidie na mimi nitakusaidia. Kwa hiyo kusema ushirikina sio mpaka mtu aende kwa mganga au nini, wengine tukukaa kusoma dua nini ile pia nakusaidia. Ina uko popote mzee, hata maofisini ushirikina upo. Mashuleni ushirikina upo. Kwenye sanaa yetu ya Bongo Movie ushirikina upo. Si umenielewa bwana? Hata kwenye biashara masokoni ushirikina upo. Yaani ushirikina huwezi kukimbia wala huwezi kukwepa. Kikubwa zaidi ni kupambana nao tu kwenye maombi. Yaani kama watu wakija kishirikina na ukienda kishirikina mnadumu na mnaishi. Mtu akija kishirikina ukienda kimaombi unadumu na unaishi. Kwa hiyo kila kitu ni mitihani tu mzee. Wao wazazi wasiogope kusema eti kwamba wasiingie huko. Hata akimpeleka sehemu yoyote ile atakutana tu na ushirikina kama akianza kupata maendeleo. Iko hivyo hata kwenye Bongo Movie tena huko sisi ndo tunapigana miba ile yenyewe yani. Afadhali hata Bongo Flava sisi huko kuna miba, miba, miba kweli. Pigwa miba ya script hapo unasoma, ukifungua uone hata andishi moja kuna deki na katu script hiyo. Ukimpa mwingine anasoma. Kwa kila kitu vile vile ni mitihani tu ipo. Nafikiri kuna mtu atapenda nafasi uliokuwa nayo wewe, yeye pia aikose, anaitaka ile nafasi na ile anaipataje sasa? Ameshashindwa kwa njia za kawaida, ameshashindwa kwa maombi, kwa sababu labda huenda wewe unaomba sana kuliko yeye, anakujia sasa kwa njia ya nguvu za giza. Hapo ndo shughuli inapokuwepo mzee. Yaani ni kama 95%. 95% yani kuna jopo la wasanii ambao mimi nimewasaidia wao waweze kufika walipo sasa. Alafu sasa wao wanapambana yani. Kwa 95% mimi nisiweze kuwavuka wao walipo sasa. Sasa wanajisahau kuona kwamba kuna mlango fulani hivi, kuna vita inaitwa vita ya nje ya mchezo. Yaani kwamba wewe kipindi umelala mimi ndo nacheza hiyo vita sasa.
Ukija kuamka mimi nishashinda. Kwa hiyo mpaka dakika hii wanajiuliza huyu jamaa anafanikiwaje? Mbona kila siku anaongeza ndinga? Mbona kila siku bebe zinampenda? Mbona kila siku ana connection nyingi za nje huko? Alafu sisi hatupati na kuwaje? Kumbe ni vita ya nje ya mchezo. Kipindi wao wanalala, mimi naamka ndo naanza kufanya mapambano na wao, ilhali wao wamelala. Wanaamka wanakuta mimi tayari nishapita, yani sipo siku nyingi. Kwa hiyo 95% wanacheza na akili yangu lakini wanashindwa. Afu sasa hivi nishaongeza tena kitu kingine ambacho ni mwavuruga kabisa yani. Muonekano huu nilouweka huu. Jana nilikuwa na kipara, leo nina nywele. Yaani muone kichote kilikuwa kipara hiki kichwa kizima. Leo nina nywele. Ni michezo fulani hivi hapa kati na pale. Tunachezeana chezeana kimtindo yani. Alafu Mnyamwezi siko series yoyote yani. Alafu nang'aa, alafu na shine, alafu na bang. Alafu sijapiga goti kwa mjinga yoyote yule kumwambia wewe bro naomba kazi au wewe dem nigee kazi. Mbaya zaidi kwamba wanashangaa kuona na shine. Wao wanacheza series, gari mpya nanunua mimi. Agahamba niva sumare baba baba god damn nigga, ndo huyo mimi. Mtoto wa Tandale star wa kwanza kuliko mwingine yoyote. Wa pili mdogo wangu Diamond tumefunga.
Wanakuloga.
Vibaya mno, lakini nimewaambia wasanii wangu ambao nawashiriki na wamiliki sasa hivi. Sasa hivi namiliki Amini, kuna Gaza, kuna Beka Title. Hawa ni wasanii wangu mimi. Yaani hawa mimi ni bosi wao. Ukiona video mpya ya Amini ni mimi, nyimbo mpya ya Amini studio ni mimi, nyimbo ya mpya ya promo ni mimi. Ukiona Amini anaenda kwenye show jua ni mimi nimemruhusu aende. Ukiona Amini anaenda kushuti Dubai, anaenda kushuti South Africa, anaenda kushuti wapi, jua ni Niva yupo ndo katoa hela yake mfukoni. So mi hela natoa wapi? Ndo tusichunguzane sasa hapo. Ukichunguza chunguza hapo utakufa. Tushachoka kufunga ndoa na binadamu, ngine tushafunga ndoa na majini tayari. Kwa hiyo naliambia tu mama, nataka hela, kijana aende mjini huyu. Sasa wakichunguza watakufa wao sasa hivi. Au sio bwana? Hivi yani kwa Watanzania wasubirie kwanza jambo langu moja jipya. Tamthilia ya Niva na Riyama Ally. Tamthilia ya Niva Super Mario ambaye Niva Kipenyo na Riyama Ally. Tamthilia ambayo yuko Niva main character na Riyama Ally main character. Kuna mchezo hapo unaendelea kati, kuna Ade ndani, kuna mjomba Mangala ndani. Sasa hapo watu wasubiri kidogo, fukufuku tutalifukua tu soon. Nikiamuaga langu nimeamua, nililala muda mrefu sana. Kwa ile misumari waliopigilia, walivyoenda kufukia fukia huko, wakienda kuviangalia watakuta havipo. Tayari mkulungwa nishafanya yangu na mimi.
No. Okay, so jana ulikuwa na kipara, leo na nywele. Ama kweli uchawi upo. Anyways, huyo ni Niva, but ameendelea zaidi na kuzungumzia kuhusiana na tofauti yake kati yake yeye pamoja na Nay wa Mitego. These people have been going back and forth ever since back in the days. Tuko tunaona katika interview zao wamekuwa wakibishana bishana and stuff like that. Leo kwenye Refresh pia hajamwacha salama Nay wa Mitego na amemzungumzia vitu vingi sana, especially ikija kwenye upande wa muziki wake. Anadai kwamba Nay wa Mitego anategemea sana muziki wa kudiss watu. Amezoea sana kudiss Bongo Movies, sijui wasanii wenzake, lakini this time around kaenda more further na anamdiss Mungu kupitia ngoma yake ya Mungu Yuko Wapi, which it really doesn't sound okay. Lakini pia Niva ametuongezea kwamba Nay wa Mitego si lolote si chochote, muda wowote anamfua kama mtoto mdogo.
Kwa kupigana naye hawezi kupigana mimi. Nampiga dakika 0 na muua. Yaani Nay nampiga dakika 0 na muua. Hawezi. Babu mimi ni muuni. Nimezaliwa hospitali ya Mwananyamala, nimeishi Tandale, nimechekecha chekecha, nishabeba majunia, nimepitia maisha magumu ya shida. Marafiki zangu wale watata wote wako makaburini. Kuna marehemu Maspola, kuna marehemu Hudula, kuna washikaji kibao kina Blusi, wanangu kibao kina Felix, wanangu kibao wamebaki wachache tu. Kabaki Romy Jones ambaye nyinyi kwenu ndo kama DJ, na mdogo wetu Nasibu hakuaga mbabe hata kidogo, ugomvi hajawahi kufanya hata siku moja. Kwa hiyo ukizungumzia Tandale ilikuwa na wakorofi, mimi ni namba 2. Amebaki wa kwanza Bushiri, sasa hivi naona kidogo ametulia tulia, au sio mzee? Nay wa Mitego hawezi kupigana na mimi hata aje hapa sasa hivi. Kwanza Nay sio mpiganaji. Mwili wake wenyewe ule wa madawa, ule mapoda, sio anakula mapoda ndo anavimba vimba. Mimi nina mwili unacho tangia nizaliwe sijawahi kuingia gym na ngumi jiwe. Mwanafunzi mwalimu wangu mimi ni marehemu Thomas Mashali. Watoto wa Tandale wote tulikuwa tunagonga ngumi vibaya mno. Kwa hiyo mimi ukorofi wangu sasa hivi nimewacha kutokana na majukumu. Ila mziki aliofanya, of course ile nyimbo sio nzuri. Nay hawezi kuhit bila kudisi watu. Sasa kawaona kuidisi Bongo Movie kashashindwa, Anaenda kumdisi Mungu. Hey, baba inatosha. Jamani, tosha kidogo.
Nei yule pale.
Aje tu.
Nei. Mwamba anaita dharau.
Yuko wapi?
Mapigo yanaenda moyo.
Ah, wewe.
Mapigo yanaenda moyo au moyo unaenda mbio?
Wewe, ngwangu vulie mani. Niga.
But that's it for today. It's a wrap. Thank you so much for watching Refresh. Haswa wewe ambao umechukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila kupepesa jicho. All I can tell you ni kwamba endelea kutumia mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom, na kama haujatumia bado, make sure kwamba mtandao wako ambao unatumia ni Vodacom, kwa sababu unakuwezesha wewe kuweza kujimwaga na internet yenye kasi ya 4G. Maisha sasa hivi yamebadilika, yapo kiganjani, kila kitu unataka kutazama katika mitandao ya kijamii, kujua kila kitu ambacho kinaendelea duniani. Utataka kudownload new applications ili uende na trend. Of course utataka kustream live kupitia YouTube, utataka sijui kudownload ma movie, utataka kutazama movie kupitia applications tofauti tofauti. Yote ni kupitia mtandao wa Vodacom. All you gotta do ni kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, inakuwezesha wewe kudaka bundle na kujimwaga na mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo. Uko tayari? But also usisahau kutumia mtandao wa Vodacom huku unatumia simu pekee ya kijanja yenye hadhi ya Camon 15 ambayo inakuwezesha wewe kuweza kutumia vyovyote simu yako unaweza kutumia bila kuzima data, piga simu, stream mitandaoni, whatever, ingia sijui FaceTime, Skype, Snap. Unaweza kujiachia kufanya chochote kwenye simu yako kwa sababu una uhakika na charge au battery yake ambayo ina uwezo wa kukaa hadi siku 2 bila kuzima data. So make sure una Camon 15 yako kwa sababu sisi tunasema Camon 15 ni suluhisho la power bank. And that's it for today, my people. Thank you for watching. Mega shout outs to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producers CB and Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.